Young Africans siku ya jana walikuwa katika mechi ya kimataifa ya kirafiki dhidi ya Rayon Sports ya Rwanda. Tunafahamu hiyo mechi imechezwa pale Kigali Amahoro, lakini ni mechi ya kuhitimisha ile siku ya Rayon Sports, Rayon Sports Day, kama ambavyo sisi Tanzania timu zetu zinafanya kilele cha wiki ya mwananchi, inafanyika pia Simba Day. Yes, kwa hiyo na wao walifanya kwa maana ya Rayon Sports, ukiwa ni mwendelezo tu, tayari walishaanza kufanya huko nyuma, lakini waliwaalika Young Africans ambao walikwenda kuwaharibia shughuli yao, kwa sababu Young Africans walipata ushindi wa mabao 2-1 huku Yanga wakiwa wamefanya comeback. Sasa katika mechi ile watu walikuwa na shauku kubwa ya kuona kikosi cha Young Africans namna ambavyo kitacheza, quality ya wachezaji ambao wako nayo ni ya namna gani. Kwa hiyo ilikuwa ni mechi ya thamani kweli kweli kwa mashabiki wa Young Africans kutaka kuona kikosi chao kina nini, nyota waliowasajili wakiwa na timu yao ni wachezaji wa daraja gani, wamewaona katika klabu nyingine huko walikotoka, lakini wakiwa ndani ya Young Africans ni wachezaji wa aina gani? Je, timu inacheza vipi chini ya technical staff mpya? Ikumbuke Young Africans wabadilisha benchi. Sasa moja ya story ambayo ipo katika hizo story angles ambazo nimezungumzia hapo ni nyota wapya wa Young Africans. Kabla ya vitu vingine vyote, hawa nyota wapya jana katika mchezo ule tulishuhudia baadhi ya nyota wapya wakianza, wengine wakatokea benchi. Nyota ambao wameanza ni Andy Bobo Boyeli, Musa Bala Conte, Celestin Ecua pamoja na Mamadou Doumbia. Hawa ni nyota wanne wapya wa kigeni ambao walianza. Sasa katika nyota hao kila mtu ana mtazamo wake kwa namna ambavyo ameona walivyocheza, kila mtu ana utashi wa kuona football, lakini binafsi katika nyota hawa wanne ambao walipata nafasi ya kuanza jana, nyota ambaye ameonyesha makali zaidi kwa sababu pia ya namba zilionekana ni Andy Bobo Boyeli. Yaani tukienda kwa rate sasa ni Andy Boyeli alicheza kwenye performance nzuri, Bala Conte kwenye performance nzuri sana, Mohamed Doumbia kwenye performance nzuri na Celestin Ecua pia. Sasa kitu kikubwa ambacho ndio dhumuni la session hii ya wakati huu ni kile ambacho kilionekana jana. Young Africans wameshinda mabao 3-1 na wao ndo walifanya comeback, lakini katika mabao 3-1 yale, bao moja limepatikana kwenye kipindi cha pili ambalo limefungwa na Bakari Mwamnyeto, lakini katika yale mabao mawili ya kwanza yalifungwa na Andy Boyeli ambaye alifunga goli la kwanza, lakini goli la pili lilifungwa na Pacome Zouzoua. Sasa ukiangalia ni nyota ambao wamecheza muda mfupi, lakini wameonekana kuwa na combination nzuri, wameonekana kuwa na maelewano mazuri. Wakati Andy Boyeli anatambulishwa ndani ya Young Africans kupitia platform hii hii, niliwahi kuzungumza juu ya wasifu wake Andy Boyeli kwamba ni Mkongomani ambaye alikwenda kucheza Zambia, yuko Afrika Kusini mpaka sasa hivi ametoa Tanzania. Lakini miongoni mwa vitu ambavyo nilivisisitiza sana kwamba alifanya vizuri katika ligi ya Zambia, amekwenda Afrika Kusini hakufanya vibaya sana wala hakufanya vizuri sana, ilikuwa kati kwa kati, magoli sita last campaign, huku ikiwa kinara wa mabao akafunga magoli 16, maanake mfungaji bora amemzidi mabao 10. Baada ya kuingia Tanzania nilisema kwamba kitu kikubwa ambacho kipo kwa Andy Boyeli, tayari Andy Boyeli katika miguu yake kuna sanaa ya kufunga tayari, hiyo an art ipo. Kwa hiyo maana yake ni mchezaji ambaye inategemea tu na nafasi. Kadri timu itakavyozalisha nafasi ndivyo ambavyo atakuwa akizitumia hizo nafasi, lakini pia demand ya timu ambayo anaichezea ndiyo itachagiza kumwona Boyeli ni mchezaji wa aina gani. Nasema hivyo kwa nini? Akiwa ndani ya ligi kuu ya Zambia alifanikiwa kuwa mfungaji bora katika season yake ya kwanza akiwa ndani ya Ava Yellow Power Dynamos. Alikuwa mfungaji bora kwa kuandika mabao 18 na ndo msimu huo huo alikuwa MVP wa ligi kuu ya Zambia. Hiyo tayari inaonyesha kwamba huyu mtu sanaa ya kufunga tayari yuko nayo. Kwenye season iliyofuata wala hakufikisha goli 10. Fred Michael Koublan ndo akawa top scorer ambaye alicheza kwenye duru la kwanza tu la season ile. Lakini yale magoli 18 aliyofunga kwenye season moja, ile ndo kibali au muhuri wa kuthibitisha kwamba huyu mtu tayari sanaa ya kufunga ipo katika miguu yake. Kwa hivyo kwa kuwa tayari imeshathibitika hivyo, inategemea anapata malisho ya kutosha, anatengenezewa nafasi za kutosha, ili ile sanaa sasa iweze kufanya kazi kwa daraja la kutosha. Alipokwenda Sekhukhune United, of course Sekhukhune United ni mid-table club, sio klabu ya kutisha, lakini alifunga goli 6. Ameingia ndani ya Young Africans, mechi yake ya kwanza anafunga goli na ana assist. Yes, kwa maana ya goli la Pacome Zouzoua. Namba zake ni bora katika mechi yake ya kwanza. Maana yake nini? Ndio tunarudi pale pale kwamba Young Africans katika timu zote alizocheza tangu akiwa Kinshasa, tangu akiwa Lupopo, tangu akiwa Chambishi, akienda Power Dynamos mpaka Sekhukhune, Young Africans ndio timu ya daraja la juu zaidi ukilinganisha na hizo zote nilizozitaja hapo katika karia yake. Kwa hiyo maana yake sasa hivi yupo katika timu kubwa zaidi kwenye karia yake ya mpira wa miguu. Young Africans ina wachezaji wakubwa wenye daraja kubwa ambalo kwa sanaa ambayo tayari yuko nayo Andy Boyeli, tutarajie kuona makubwa zaidi, tutarajie kumuona akifunga vya kutosha, kwa sababu tayari kuna idadi kubwa ya nyota ambao wana skills, wana macho mazuri ya kupiga pasi. Sasa alikutana na Pacome Zouzoua, wakatengeneza combination yao nzuri wakisaidiana, kwa maana ya goli la Pacome limetolewa na Andy Boyeli, goli la Andy Boyeli limetolewa na Pacome. Hii ni combination play ambayo tumekuja kuiona katika kikosi cha Young Africans, na hii sio kwa bahati mbaya. Hawa wachezaji daraja lao ni kubwa, kwa sababu Pacome anafunga lakini ana sanaa ya kupiga pasi ya mwisho. Andy Boyeli anafunga kwa sababu tayari hiyo sanaa anayo na ameshawahi kuthibitisha. Lakini hawa nyota sijui katika uwanja wa mazoezi, ila kitu ambacho huwa naamini huwa kinatokea sana kwenye intelijensia na diplomasia ya football, watu ambao wana utamaduni wanaofanana huwa yani hususan kwa mfano kama hivi Tanzania, alafu wanakuja watu ambao wanaongea lugha hiyo wao tu au wachache wanaongea hiyo lugha, mara nyingi kunakuwa na mahusiano mazuri kati ya hao watu. Maana yake ni nini? Andy Boyeli pamoja na Pacome Zouzoua, hawa wote wanashare utamaduni mmoja. Kuna uwezekano ikawa wanaongea lugha moja katika uwanja wa mazoezi, katika chumba cha kubadilisha nguo, ili kuweza kuwa hatari. Miongoni mwa faida ambazo Young Africans wako nazo ni pamoja na hiyo kuwa na nyota wengi ambao wanazungumza lugha ya kufanana. Jana Andy Boyeli anatokea DR Congo, Pacome Zouzoua anatokea Ivory Coast. Haya yote ni francophone countries, mataifa yanayozungumza lugha ya Kifaransa. Lakini katika kikosi kile kilichoanza walikuwa wanacheza na Max Nzengeli na mwenyewe anazungumza Kifaransa, walikuwa wanacheza na Celeste Ecua anazungumza Kifaransa, walikuwa wanacheza na Mohamed Doumbia naye anazungumza Kifaransa. Kwa hiyo hiyo combination hapo katika safu ya kiungo cha ulinzi kuna Bala Conte naye anazungumza Kifaransa. Hivyo unaona Young Africans ukiachana na wachezaji wa Kitanzania ambao wanazungumza lugha ya Kiswahili, kuna idadi kubwa ya wachezaji ambao wanazungumza lugha moja ya Kifaransa kwa sababu wanatokea katika mataifa ambayo ni francophone countries, yanazungumza lugha ya Kifaransa, French speakers. Hivyo ile combination ambayo tuliiona pale, ukiachana na sanaa zao, kuna upande wa pili wa shilingi ambao unaweza ukadharau hiyo details, but kwenye football ya kileo small details ni miongoni mwa vitu ambavyo vinazingatiwa. Kuna timu iliyo kushuka daraja inaitwa Granada, iliyo kushuka daraja katika ligi kuu ya Hispania. Miongoni mwa sababu ambazo kocha aliongea ya kushuka daraja, anasema katika kikosi chake cha kwanza ana nyota 11 ambao wanatokea katika mataifa 10 tofauti.
Kulikuwa kuna Waspanish wawili tu, lakini waliobakia wanatoka katika mataifa 10 tofauti ambayo hayashei lugha, wanazungumza lugha mbalimbali, lugha tofauti. Hiyo ni miongoni mwa vitu ambavyo nimeviongea. Unaweza uka ignore, lakini ni miongoni mwa details muhimu katika kuipata combination ya timu. Hiyo ni miongoni mwa details ambazo zinachangia kupata combination nzuri. So tulichokiona jana, combination ya Pacome Zouzoua na Andy Boyeli, maybe huenda tukaona ikiwa bora zaidi katika ligi kuu na mashindano mengine mbalimbali ambayo wanakwenda kucheza Young Africans. So iko ni kitu ambacho ningetaka ni share kutoka katika mechi ile na kile ambacho nimekiona. Usisahau kusubscribe. Hii ni Mzinga Sports, lakini kwako wewe unaweza ukadondosha comment hapo kwenye comment section kwa ulichokiona. Mchezaji yupi amekuvutia zaidi kwa hawa nyota wa kigeni, wale ambao wameanza na wale ambao wametokea bench, akina Lassine Kouma, nani ambaye amekuvutia zaidi katika kikosi cha Young Africans katika mchezo wa jana dhidi ya Rayon Sport? Hii ni Mzinga Sports.